Kumbe bungubungu.
Mbona anawaka moto?
Kwisha yake habari.
Anawaka moto kwenye viganja.
Sio kwenye viganja tu. Moto unawaka hadi kwenye kishundu.
Umeshindwa kuonyesha ubwambwalo.
Umelitaka hilo baba.
Wewe si bwambwalo.
Kazi ya mjomba Nchumali hiyo, kashakufyodoga. Kiboko ya wanaume makatili. Wewe si ulikuwa unajifanya bwambwalu kupitiliza, umekutana na kigongo sasa. Bungubungu huyo, huyo bungubungu.
Bungu togwa.
Bungubungu to. Bungubungu huyo, huyo bungubungu. Bungubungu to.
Bungu bungu togwa.
Bungubungu.
Bungu bungu togwa.
Bungubungu to. Bungubungu.
Huyo bungu bungu togwa.
Nyamazeni, naombeni nitoe ushuhuda kidogo. Nitoe ushuhuda kuhusiana na mjomba Nchumali. Toka mwaka 73, 1973, kipindi hicho Bimlole mimi Kigoli Mwali niko Sildi, futa halijachapwa na mtu yoyote kwenye shamba la miogo la Mzee Zumbe. Ndipo nilipokuwa nimefall in love, nikagundua kwamba mjomba Nchumali ni janaume la shoka ambalo kwa kipindi cha sasa hivi ndo linaonyesha wanaume wake. Kwa kweli mjomba Nchumali ni mwanaume wa shoka.
Bi mkubwa unabwabwaja.
Mimi hata sijamuelewa anachoongea.
Hamjanielewa nini?
Wakati mimi nilikuwa najaribu kuwaonyesha kwamba nafahamu fika kabisa kwamba mjomba Mchumali ni bwambwalu la enzi na enzi toka miaka kenda na kenda, japo nyie leo ndo mnagundua kwamba anaweza kufanya chochote kile anachokitaka kwenye ulimwengu huu. Mjomba Nchumali chuma sio chuma.
Chuma.
Mjomba Nchumali chuma sio chuma.
Chuma.
Ayeni.
Nondo, hivi ulisema kwamba kama mjomba Nchumali atashindwa kumdhibiti Bungubungu tunamuitaje?
Aisha Kibinu.
Sasa nikwambie tu, siku nyingine uchunge mdomo, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Umeliona janaume hilo limeshinda vita na sasa hivi atarudi hapa Kilingeni. Sijui utamwambia nini we Nondo ulivyokuwa unamtukana baba wa watu.
Asubiri ufilimbwa ulembe tu hapa.
Kamsubiri arudi. Tulieni nyie mabwabwa, natukana mamba na mto navuka.
We subiri ufilimbwe ulembe.
Kwani shingapi bwana? Hata akija kunifilimba ulembe shega tu, ili mradi mimi nampa kongole. Kongole kwa kuweza kumdhibiti bwana Bungubungu. Bungubungu, nikwambie pole mjomba, ubwambwalu na ukatili mwisho leo. Kwa hiyo wewe ni Fatuma tu kama walivyo wakina Fatuma wengine, na sijui kwa nini umekimbilia tena hapa Kilingeni. Ungeondoka kurudi Sigimbi ukaendelee kulima mihogo. Wehe gani? Acha kufanya wehe wehe. Umelambishwa dole na mwanaume mwenzako, unakimbilia Kilingeni. Unafuata nini tena hapa Kilingeni? Wewe si ulikuwa msaliti? Umechukua kasri ukajiona wewe ndo umemaliza. Rudi Sigimbi ukalime mihogo, hapa hatukutaki tena. Na ulivyokuwa huna aibu, fedhuli mkubwa wewe. Nasikia umemtafuna mwanangu Mwahija, na ulikuwa unanitaka mimi. Hivi ulikuwa unataka kutafuna ndizi na maganda yake, si ndio? Nijibu wewe Bungubungu, ulikuwa unataka kutafuna ndizi na maganda yake? Hongera sana mjomba Nchumali kwa kumkalisha kwenye kitu cha nchakali huyu bwana.
Melogwa nyie.
Asa kumbe jamani, chuma kwa chuma, chuma kwa chuma.
Chuma kwa chuma cheche.
Ai mama, chuma kwa chuma, chuma kwa chuma.
Chuma kwa chuma cheche.
Jamani, chuma kwa chuma, chuma kwa chuma.
Chuma kwa chuma cheche.
Nyie mapila, tondozi zinatosha. Tondozi zinatosha. Kutwa mzima mnalisifu lijitu ambalo silijui. Ni nani mjomba Nchumali?
Ni bwambwalu aliyekulambisha dole.
Mtu aliyekulambisha dole.
Sijakutana naye huyo bwana. Mimi sijalambishwa dole na mjomba Nchumali. Kweli nimekalia kimbao chenye gundi, lakini si mjomba Nchumali. Aliyenikalisha kwenye kimbao chenye gundi ni jitu lingine tu, bwambwalu. Sijamuona mjomba Nchumali nyie.
Sasa imekuwaje?
Mjomba Nchumali yuko wapi sasa?
Sisi tukajua labda kashashinda vita.
Unatuchanganya
Unatuchanganya Bungubungu. Mtu ambaye tumemtuma aje akunusishe kwapa, akukalishe kwenye kitu cha nchakali ni mjomba Nchumali. Sasa wewe unavyosema kwamba hujamuona si yeye, ni nani aliyekukalisha kwenye kimbao hicho chenye gundi?
Hata silifahamu. Ni jitu lenye sura ya kivandame, mindevu mvi hadi kwenye kishundu. Lilikuja tu pale ghafla na kuanza kunishikisha adabu. Wala halijanipiga. Mimi mwenyewe nimelitia kofi, lakini moto ukawa unawaka mjomba hadi kwenye kishundu. Sielewi hapa. Sasa nyie mnavyoniambia kwamba mjomba Nchumali ndiye aliyenishikisha adabu, kuweza mjomba Nchumali namjua togwa mpeho kwangu yule. Tena angekuja akanikuta niko mimi kwenye kiti cha kifalme, Asingeweza kunifanya chochote, ningewaletea mzoga hapa. Mjomba Nchumali ashura tu kwangu.
Huyu naye anacheka cheka nini?
We huoni kwamba hili tukio linachekesha? Tondozi zote zile tulizoimba kumsifu kidume, kumbe tunasifu hombo, bamia, jitu pila ambalo halijawahi kutokea. Nilitaka nishangae mimi, tangu lini Aisha Kibinu akaweza kupambana na mtu kama Bungubungu? Yaani mimi nachoka jamani, hata sijui ni kitu gani kinaendelea. Mbona mauzauza? Kwa hiyo Bungubungu, huyo mtu ambaye amekuja kukushikisha adabu na kukukalisha kwenye kimbao chenye gundi ndiye anayemiliki kasri kwa sasa hivi?
Bila shaka, lakini sidhani, kwa sababu yeye hajaitaka kasri. Amekuja tu pale. Mwenyewe ndo nimemtaka yule. Ningejua tu kwanza ningekaa zangu kimya. Mimi nimemkimbia, kwa hiyo sijui kama kasri anaitaka au haitaki.
Yuko wapi mjomba Nchumali sasa?
Mjomba Nchumali yuko wapi?
Mjomba Nchumali sijui alipo. Msiniulize kuhusu huyo bwana, mimi sijamuona.
Wewe ni nani ulionitoa sehemu fiche kama ile? Na ni nani kakwambia pale panaishi watu?
Cool down, wazungu wanasema hivyo. Cool down, yani maana yake ni kwamba ongea kwa sauti ya chini chini. Sijui ndio hivyo na bwebwaje. Ongea kwa sauti ya chini, usitie kelele kwa sababu uko katika danger zone, sehemu ya hatari sana.
Nadhani unasikilizia kwenye kidumule, maana swali nililokuuliza hujanijibu. Unaongea vitu ambavyo havina faida na mimi. Nimekuuliza, narudia tena. Wewe ni nani na umewezaje kuja kunichukua mimi kwenye msitu wa mizimu?
Acha upila we, ina maana hunijui? Mimi ni maarufu hapa katika ardhi hii ya Mwanamboka. Uliza watoto hata wadogo 2000 wananijua. Wewe ni nani bibi kizee usiyenijua mimi? Kwanza jina langu la nini? Nikupe tu option. Tumia shepu yangu kudefine jina langu. Tumia shepu ya kwangu mimi ili kulijua jina langu.
Mshangazi,
Kwa namna gani?
Si umeniambia kwamba nitumie shepu yako ili kulijua jina lako? Ndio nimekwambia kutokana na shepu yako ilivyobinuka, wewe ni mshangazi.
Mimi mshangazi? We Hasani wewe, usinitusi.
Usinipotezee muda we baba. Naomba uniambie ni kitu gani kilichokufanya unitoe mimi kule msituni na kunileta hapa?
Kafara, nataka nikutoe kafara. Ndugu zangu wamenipa kazi kubwa sana ya mimi kwenda kupambana na Bungubungu, kumtoa kwenye kiti cha kichifu, na mimi sina nguvu za kutosha. Namjua Bungubungu A to Z. Yule bwana ni bwambwalu la siku zote. Sina uwezo wa kupambana naye. Ndio maana nimeamua nijiokotee wewe, nikufyatue nipate minguvu.
Sasa mbona umechagua kafara mbaya? Hivi unadhani utaweza kunitoa mimi kafara? Unanifahamu vizuri wewe?
Mbunye, mbunye. Usinitishe. Wewe ni mbunye tu, manyaunyau.
Silitaki hilo jina. Mimi sio manyaunyau.
Wewe manyaunyau, kama hutaki kanshitaki.
Hebu nipishe niondoke mimi.
Uondoke uende wapi? Wewe ni kafara na usithubutu kusegentula kishundu hapa. Nyie mabwana wadogo,
Naam, Mandevu.
Naam, Mandevu.
si jina langu hilo.
Mbona jina copyright kabisa linafanana na wewe?
Au basi tumuite kibeberu.
Au tukuite kibeberu. Ndevu kapewa mbuzi lakini ng'ombe kakosha. Usimuone mzembe kupata ni majaliwa.
Usimuone mzembe.
Kupata ni majaliwa.
Kanga Rubeta na Omali, kumbe nye mabwana ni makula nyokwe kiasi hiki. Nilikuja na nia ya kuwafungulia katika selo hii mtoke nje mwe watu huru, lakini kwa design hiyo ya kuntusi na kuniita mie beberu mbuzi, sasa mie nasemaje? Huku ndani nyie hamtoki.
Nani kakwambia tuna shida ya kutoka hapa ndani Aisha?
Nani kakwambia tuna shida ya kutoka Aisha?
Kunyangishi.
Tumepapenda hapa.